Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ndugu watazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekulazimisheni na akafaradhisha juu yenu funga kama ambavyo aliwalazimisha na kufaradhisha juu ya wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii umeingia mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni shahru mubarak, ni mwezi wenye baraka, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza kwa baraka mbalimbali. Lakini pia Ramadhan hii ni madrasa, ambayo ni madrasa tunasoma ndani yake iman, ni madrasa tunaweza kusoma na kujifunza uchamungu, ni madrasa ambayo tunaweza kuyasoma mambo ambayo yanaitakasa nafsi zetu. Kwa hiyo huu ni mwezi wa Ramadhan ambao ni wajibu kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike kuufunga. Na saumu, ndugu zangu, maana yake ni at-ta'abudu lillahi subhanahu wa ta'ala bil imsaki anil mufattirat min tulu'i al-fajri ila ghurubi shams. Saum ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujizuia kuacha yale mambo yanayofutulisha. Kwa maana unafanya ibada ya kuachana na yale mambo ambayo yanafutulisha tokea pale ilipochomoza alfajiri ya kweli mpaka pale ambapo linazama jua. Kwa hiyo kwa wakati huo unatakiwa uviache vitu ambavyo vinafutulisha. Na vitu ambavyo vinafutulisha ni kama vile kula chakula, kunywa, kufanya tendo la ndoa, lakini pia kujitapisha. Yani ukajitapisha mwenyewe, sio yule ambaye matapishi yamemzidia, yani kile kichefuchefu kimemzidia akawa ametapika. La, ni wewe mwenyewe umejitapisha mwenyewe, ima umeweka kidole au umefanya namna yoyote ile ukawa umetapika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man dhara'ahu alqayu, yote yule ambaye itakuwa kimemzidia kichefuchefu akawa ametapika, fala qada alayhi, huyu haitakuwa wajibu yani kulipa, yani kwa maana hatufungua. Wa man istaqaa, na yeyote ambaye atajitapisha mwenyewe, si kwa sababu ya kichefuchefu au labda yale matapishi yamemzidia akawa ametapika, lakini huyu kasababisha, fa alayhi alqada, huyu atakuwa amefungua na itakuwa ni wajibu baada ya Ramadhani hiyo siku ambayo alijitapisha lazima ailipe. Hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad na Abu Dauda na At-Tirmidhi na Ibn Majah. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yanamfuturisha Muislamu aliyefunga ni mtu khurujul manii amda, mtu kutokwa na manii kwa maksudi. Kwa mfano mathalan, mtu akawa amemkumbatia mwanamke au akawa amefanya masturbation ponyeto, au akawa ametazama sana mwanamke mpaka ikawa imemsababisha kutokwa na manii. Hili ni jambo ambalo linamfanya mtu afuturu, yani afungue, saumu yake iharibike. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha mtu kufungua ni qatu niyati saum, kuikata nia ya funga. Ulikuwa umefunga ukaikata ile nia sawa sawa, mtu akawa amekata nia ya kufungua Na hii ndio kawaida katika ibada zote. Kawaida ya ibada, kanuni inasema kwamba kullu man nawa qata'a al-ibada la budda an tanqati'a illa al-hajj wal umra. Kila mwenye kutiania ya kukata ibada ni lazima hiyo ibada ikatike, isipokuwa ibada ya hija na umra. Hizo ndizo ambazo hazikatiki. Hii ni kanuni, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hija na umra, kwa yule mwenye kuianza lazima imalizie, hata kama amegoma lazima aimalizie, anataka asitake. Allah amesema wa atimu al-hajja wal umrata lillah, itimizeni na ikamilisheni hija na umra kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ukianza hija na umra ni lazima uzimalizie. Miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu afungue ni alhijama, ni mtu kupiga chuku, kuumika, kupiga hijama. Mtu akiwa amefunga asipige hijama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema aftara alhajim wal mahjum, amefungua yule mwenye kufanya kitendo cha kumfanyia hijama mwenzake na yule mwenye kufanyiwa. Rawahu Ahmad wa ghairuhu, hadithi hii imepokea Imam Ahmad na wengineo. Hijama inasababisha mtu anapoifanya ule mwili unapata udhaifu, unapatikana unyonge na udhaifu katika mwili mtu akifanya hijama. Kwa hiyo itaingia katika hukumu hiyo hata kila kitu ambacho kinasababisha mwili kupata udhaifu. Kwa mfano, mtu mathalan akawa ametokwa damu katika mishipa yake, akatokwa damu katika mishipa yake, au mtu akawa amejeruhiwa, damu ikatoka, akawa amepata udhaifu na unyonge katika mwili, au mtu akatokwa damu katika pua yake, arruaf, akatokwa damu katika pua yake. Haya ni mambo ambayo yanasababisha udhaifu katika nini? Katika mwili, ambayo yatamsababisha mtu aweze kufungua. Lakini si hivyo tu, tumeelezea kwamba mtu ukimfanyia hijama na wewe aliyefanyiwa nyote mnafungua. Tumeelezea kwa yule ambaye amefanyiwa kwamba mwili unapata udhaifu. Je, yule ambaye amefanya? Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelezea yani wale waliokuwa wanafanya hijama katika zama zao. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hijama ilikuwa inafanywa kupitia pembe, kama pembe la mbuzi au la ng'ombe au la katika wanyama hao. Kwa yule akishaliweka katika ile sehemu katika mwili, alikuwa anavuta ile damu katika mwili wa mtu. Kwa hiyo inawezekana katika kule kuvuta baadhi ya damu zikaingia katika mdomo wake na kuwa zimeingia katika nini? Zikafika katika halq, katika ile koo, zikaingia ndani, ikawa ni sababu ya kufungua. Lakini kwa zama hizi, kwa namna watu wanaofanya hijama, yule mwenye kufanya hijama kumfanyia mwenzake yule hafungui, kwa sababu wanatumia chupa na vile vifaa vya kisasa, kiasi kwamba mtu hawezi kutumia mdomo wake kuweza kuivuta ile damu, bali inakuwa inavuta kupitia vifaa ambavyo vinatumika vya kisasa. Tayib. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu afungue katika mambo ya sasa ambayo yapo, ambayo mtu akiyafanya anafungua, ni kile kifaa cha kuosha figo. Mtu akioshwa figo anafungua, nayo pia inaingia katika hukumu ya mtu ambaye amefanya hijama, kwa sababu vile vifaa vile ima atafungua kwa sababu ya ule udhaifu unaopatikana, au yale madawa ambayo yanachanganywa yakawa yanaisafisha figo, kuna mengine ambayo yanakuwa yanabakia. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya kufuturu, nayo ni sababu mbili. Sababu ya kwanza kwamba tunasema kwamba ni kama vile hijama, kwa sababu ule mwili unaathirika na kupata unyonge na kupata udhaifu. Sababu ya pili, kwa sababu wakati wa ile amalia jirahia, ile amalia ile ya kuosha na kuisafisha ile figo, basi huwa yani yanachanganywa yale madawa ambayo yanaweza kusababishia mwili kupata udhaifu, au yanaweza kufanya ule mwili kuongezea chakula au kuupa nguvu. Sasa yale madawa yanayoongezewa na vile yani ile alghidhaiya, kile chakula au vile vitu ambavyo vinaongezewa katika mwili vinakuwa ni vyenye kufunguza, kwa hiyo vinamsababisha yule mtu aweze kuwa ni mwenye kufungua. Lakini vile vile kuna hukumu ya yani Sindano. Sindano maulama wameitofautisha kuhusiana na ile sindano ambayo inaongeza chakula na ile sindano isiyoongeza chakula. Kama ni sindano inaongeza chakula, basi hiyo sindano itakuwa inamfanya mtu afungue. Lakini kama ni sindano isiongeza chakula, hiyo sindano itakuwa mtu hatofungua. Lakini pia inashurutisha katika ili kuharibika nani saumu, kwa hayo yote ambayo tumeyataja, ili saumu iweze kuharibika kwa hayo mambo yote saba ambayo tumeyataja au mambo yote yaliyopita, inabidi yapatikane masharti saba, ili vile vyote hivi yenye kumfanya mtu afungue viwe ni vyenye kumfunguza, lazima yapatikane masharti saba, yapatikane masharti manne. Sharti la kwanza, an yakuna amidan lilfi'li, awe amekusudia kukifanya hicho kitendo. Ama yule ambaye hajakusudia, huyu atakuwa hajafungua. Kama amefanya kwa makusudi, huyu atakuwa ni mwenye kufungua. Lakini kwa mfano, kinyume cha makusudi ni nini? Kinyume cha makusudi ni kwa mfano mtu mathalan anatembea hali ya kuwa ameuachia mdomo wake, hajaufumba, kaufumbua mdomo wake, kauachia mdomo wake, ikawa imeingia nzi kwenye mdomo wake, kaingia mpaka kwenye koo, ikaingia kwenye tumbo lake. Au kwa mfano mathalan kikaingia kitu chochote katika wadudu bila kukusudia, saumu yake huyu haitoharibika. Saumu yake haitoharibika kwa sababu katika mambo ambayo yani kuweza kuepukana nayo ni jambo ambalo ni gumu. Na vile vile maji, yani mathalan alikuwa anatawaza, kwa ghafla yale maji yakawa yameenda moja kwa moja mpaka kwenye koo yake alipokuwa anatawadha. Yeye hajakusudia maji kuyafikisha kwenye koo, hajakusudia kufanya, yani hajafanya kufanya mubalagha katika nani almadmadha walistinshaq, hajakusudia kufanya mubalagha kuyaweka maji yani hajakusudia maji kuyapeleka zaidi katika mdomo wake, ima kupitia upande wa pua au upande wa mdomo. Lakini maji bahati mbaya alipoyapeleka yakawa yamenyoka moja kwa moja kwenye koo yake, yakamzidia maji, yakampitia, yakamharakia, yakaenda akawa ameyanywa bila kukusudia, huyo hafungui. Jambo la pili, yani sharti la pili, an yakuna mukhtaran, awe amekusudia, awe iwe ni kwa khiari. Vile vitu saba vile vya kufunguza amefanya kwa khiari yake. Lakini lau mathalan amelazimishwa kwamba lazima ufungue, wakamkamata wakamlisha chakula au wakamnywisha kwa ulazima, kama baadhi ya nchi wanawakataza raia wao kufunga, atalazimishwa na saumu itabaki pale pale, kwa sababu wamemlisha chakula yeye hajataka. Kwa hiyo yeye saumu yake ataihesabu, itaendelea kama kawaida. Sharti la tatu, ayakuna dhakiran lisawm, au anakumbuka saumu. Lakini akiwa amesahau saumu yake haiharibiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha nasiya fa akala wa shariba, akisahau akala na akanywa, falyutimma saumahu, aitimize saumu yake, fa innama at'amahu Allahu wa saqah, kwani si vingine amemlisha Mola wake na amemnywisha. Kwa hiyo yule ambaye amesahau kwamba kafunga akawa amekula au amekunywa, huyu saumu yake inaendelea kama kawaida. Sharti la nne, ayakuna aliman bilhukmi, awe anajua hukumu, au anajua hukumu kwamba kitu fulani kinafuturisha. An yakuna aliman bilhukmi bilmufattili, au anajua hukumu ya kile kinachofuturishwa kwamba hiki kinafuturisha. Lakini akiwa hajui, saumu yake haitoharibika. Kwa mfano mtu akafanya jambo fulani akadhani kwamba halifuturishi, huyu mtu yani saumu yake itakuwa iko pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallama au Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwe ni wenye kumtuma mtume. Lazima mtume na mjumbe afike, atoe ule ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, auelezee na watu wauelewe. Hapo ndipo ambapo mtu akienda kinyume ataadhibiwa, kwa kuwa huyu amefanya sio kwa kukusudia Basi somu yake itakuwa ni sahihi kwa sababu yeye alikuwa hajui. Tayib, haya mambo ambayo yamefunguza yatakapokuwa yametokea mchana, katika mchana wa Ramadhani, kwa yule ambaye amefunga, yani kwa maana mtu akawa amefungua, mtu kaamua kufungua kwa kufanya jambo hili kwa maksudi. Nini hukumu ya mtu ambaye amefungua kwa maksudi ndani ya mchana wa Ramadhani? Hukumu yake, jambo la kwanza, anapata madhambi. Mtu aliyefungua kwa maksudi ndani ya mchana wa Ramadhani, jambo la kwanza anapata madhambi. Jambo la pili, saumu yake inaharibika. Jambo la tatu, ni wajibu ajizuie sehemu iliyobakia katika siku hiyo. Lazima yani asiendelee kula, asiendelee kufanya yale mambo ambayo yako kinyume na saumu katika siku iliyobakia, yani wujubu imsaki baqiyati al-yawm, ataendelea kujizuia katika siku iliyobakia. Saumu imeharibika, lakini lazima aendelee kwa sababu yeye yani amefanya kwa maksudi. Lakini jambo la nne, ujubu al-qadha, itakuwa ni wajibu kulipa ile saumu ambayo ameifungua kwa maksudi. Lakini ikiwa amefungua kwa jimaa, kwa maksudi yake, akaamua yeye kufanya jimaa, tendo la ndoa, hapo sasa itakuwa sasa kuna jambo jingine ambalo linafuatia, nalo ni jambo la tano, wa huwa al-kafara, itatakiwa kulipa kafara. Kwa maana yoyote atakayefanya jimaa, tendo la ndoa, mchana wa mwezi wa Ramadhan, atapata madhambi, somo yake itaharibika, atatakiwa aendelee kujizuia kutofanya mambo ambayo yako kinyume na somo kwa siku iliyobakia, yani asile na asinywe na asifanye lolote, naona bila kufanya chochote katika siku iliyobakia, na itakuwa ni wajibu kulipa ile somo aliyoiharibu, na atakuwa ni mwenye kulipa tena, yani kufunga siku 60. Atafunga siku 60 baada ya mwezi wa Ramadhani, siku 60, yani miezi miwili ambayo inafuatana. Kama atashindwa, hapo ndipo ambapo atakuwa ni mwenye kulisha maskini. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.